Wafanyikazi wa baadhi ya kaunti ambazo hazijalipa wafanyikazi wake mishahara ya mwezi wa Julai wameanza mgomo hii leo kushurutisha walipwe.
Wakati huo huo, serikali za kaunti zilizoathirika na mgomo huo zinaelekeza kidole cha lawama kwa mvutano ulioko wa ugavi wa mapato kati ya maseneta na wabunge.
Makataa ya siku 7 yaliyotolewa na miungano ya wafanyikazi wa kaunti kwa serikali za kaunti zao kuwa watagoma iwapo hawatakuwa wamelipwa mishahara yao yaliisha leo, huku mgomo ukianza katika baadhi ya kaunti. Mjini Meru, wahudumu wa afya walifanya mgomo huo ambao umeshuhudiwa katika sehemu tofauti nchini.
Some have not been able even to bathe this morning because they can't afford to buy a soap. Yes. There are some who never even came to job today because they doesn't have the fare to pay to come to work.
Jijini Kisumu, wafanyikazi kutoka sekta mbalimbali pia walijitokeza sawia na wenzao wa Meru. Akaunti zao za benki zimekauka baada ya serikali yao ya kaunti kukosa kulipa ada zao.
Salaries is a right. It is not a favor.
Kufikia Ijumaa wiki jana, kaunti 19 hazikuwa zimewalipa wafanyikazi mishahara yao, kaunti 4 zikiahidi kulipa hii leo. Kaunti nyingine zimeahidi kufanya hivyo kufikia mwishoni mwa wiki hii.
I want to call on all nurses to be patient. Let's be patient. Our county are going to pay us, as they have said, by Friday.
Kaunti ya Bungoma imeponea mgomo wa leo baada ya kulipa ada hizo mapema. Wakati huo huo, kaunti nyingine zilitupilia mbali migomo yao baada ya serikali za kaunti kuwashawishi kusubiri hadi Ijumaa wiki hii ili wapate malipo yao.
The county government of Baringo is working towards ensuring that payment is made to the accounts of the staff by Wednesday.
Kwa wafanyikazi wa kaunti ya Nakuru, makubaliano yao yalikuwa tofauti. Wameshawishiwa kuendelea na kazi hadi Ijumaa wiki hii ambapo watalipwa mishahara ya mwezi Julai na Agosti kwa pamoja kama njia ya kufidiwa madhila waliopitia wiki 2 zilizopita. Kadhalika, muungano wa wafanyikazi wa kaunti umesema kaunti 6 hazijalipa wafanyikazi ada zao na wala hazijatoa maelezo kuhusu iwapo itafanya hivyo au la.
Our combat with them, our demand will be harder.
Brenda Wanga, NTV.